Ya nyumba tena. Huu ni Faru DJ kutoka SGC Production, jumba la burudani pale. Kumbuka bado tunasonga mbele na tamthilia yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina wasema ni kumbukumbu ya upendo, unaweza kuita A Love to Remember, ikiwa na muhusu bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kington Joshua and Josh, mtoto wa kitajiri zaidi, akiwa ndani ya mapenzi mazito na bibi ambaye alikuwa anafanya kazi ya hudumu katika hoteli moja kubwa sana. Hii inapigwa live kutoka SGC Production, jumba la burudani, na kumbuka ambaye anakuletea kazi hapa bomba sana ni Faru DJ kakaa kwenye kipaza. Watoto wana mambo saizi, asikia wananiita DJ Faru, sio mbaya kizazi zaidi. Basi nahitaji tuunge pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo ilikuwa imepita katika sehemu ya pili, na ikumbuka ni sehemu ya tatu. Hebu tuunge kidude cha msingi, usiguse kidude sasa, tuendelee kupata burudani bomba kutoka pale ambapo tumeishia, na sasa tunasonga mbele na tamthilia yetu bomba sana hapa. Basi ni pale mwamba alipokuwa akiongea na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. As long nishakwambia kwa nyuma, kwa hiyo sitaji kutaja majina tena mtani. Basi amwambia anahitaji na nasameni wewe ndo mtu wa taratibu. Moja kwa zote aliweza kumvuta bibi. Wanasema ni zero distance baba, kamchezo sura leo kanavyokuaga. Bibi alijikuta na lose confidence, yani anapoteza mwelekeo mbele ya mwamba, lakini anyway aliweza kuondoka katika mtego mkali wa mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Joshi, mtaalamu wa kazi mwamba yupo. Anatabasamu akiwa anarejea ndani huku kwa sababu anatoka kupata kitu ambacho anahisi ni bomba zaidi, yani furaha hichi kwa mkali. Sasa huku ndani anakoingia ndo anakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefani, yaani mpenzi wake anamsubiri. Anambia naiona sana juu ya furaha ambayo ulionayo, lakini sijui inasababishwa na nini. Ili hali tulikuja kuenjoy, imekuwa ni mtu ambaye unakuwa uko bored sana muda mwingi, unashindwa kunipa nafasi ya kunifanya ni enjoy juu ya kile ambacho nilikuwa nimekiomba kitulete huku. Lakini yeye hainizuii kukuambia ukweli juu ya kile ambacho naendelea kukiona. Asema wewe ni juu ya wasiwasi tu ambao ulionao wewe, lakini mimi naamini mambo yako bam bam, sina shida yoyote na mpenzi wangu, kwani wewe ndio mtu pekee ambaye mnifanya tuje tu enjoy. Bibi anasema kwa hali ninayoiona katika hiki ambacho kinaendelea, naomba tu hii safari tuishie hapa, yani burudani imetosha, tuweze tu kurejea nyumbani. Basi ambaye alikuwa ni usiku mmoja wa Tala bin Tibu, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala alipoingia kwa mkali Joshi, mwamba akiwa amekuvalia utaulo. Ye baba. Basi Tala bin Tibu mtoto alijikuta ameingia katika mazingira magumu zaidi. Yani mwamba Tala bin Tibu alianza kuleta michezo fulani ya bogoe. Unaenda wapi burudi hapa, ongea na Faru kidogo. Anambia najua unajua vile ninavyojisikia na nahisi kile ninachojisikia mimi ndicho ambacho najisikia wewe, hivyo jaribu kufungua moyo wako basi kunipa nafasi. Hai bibi anajikuta kwenye wakati mgumu, afu mwamba anacheka namna hiyo kitaalamu. Sio tena swaga za kikubwa baba. Basi mwambie alikuwa ni siku ambayo mtaalamu aliamua kuarrange appointment na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Yani Tala bin Tibu alikuwa anamsubiri sana bibi akiamini ataweza kufika katika appointment ambayo amepanga. Laro ambaye muda ulienda sana mpaka bibi kuweza kutokea katika ile appointment. Kumbe leo bibi aliamua kurejea nyumbani kwa rafiki yake hapa. Anambia nini ambacho kimekuleta majira ya usiku kwa namna hii? Asema ile habari juu ya kile ambacho nilikuwa nakifanya mimi nimeona nisimame tu, kwa sababu hiyo imekuwa inanipelekea katika mazingira magumu, hivyo nimeamua nirejee mjengoni tu, kwa sababu mengi niliyokutana nayo kule Shosti siwezi hata kukuambia, ila yalikuwa ni mazito. Basi Tala bin Tibu mkali anaonekana amerejea nyumbani, huko anakutana na bro wake ambaye anafahamika kwa jina la Steven. Anaendelea kumpa habari zenye habari kwamba huko alikwenda alikutana na mtoto mmoja safi sana, hivyo alikuwa anashindwa tu namna ya kumaliza kwa sababu kulikuwa na kizuizi kubwa sana. Asa bro wake anamcheka sana, anambia mdogo wewe ni poyoyo, manake swaga hauna kabisa. Huwezi kukutana na mtoto mkali katika maeneo kama yale afu unashindwa kumaliza. Asema usiniite mtu ambaye anaonekana sina akili, yani ujanja sina, mbinu sina, ni mambo tu ya kuniendea sambamba. Lakini huyu bwana mdogo ana furaha kubwa sana anapokuwa na blaza wake, yani kama mshikaji wake tu, wanapiga story mbili tatu, furaha inaendelea. Lakini naye alimwambia kuna kakitu anahitaji kukirekebisha. Basi anamwambia Tala bin Tibu siku ambayo inafuata mkali alivuta waya, yani alimtumia message bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Na bibi alikuwa anafurahisha sana na kile ambacho ametumiwa na mshikaji. Lakini leo mkali Steve baada ya kumuinda bibi kwa muda mrefu aliamua amfuate. Hasa bibi amekaa hapa anashangaa, ndo ile kama surprise. Anaambia nini cha ambacho unaleta? Mwamba anamwambia hii ni ishara ya upendo wangu kwako na naamini wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu. Imenifanya nichukue muda mrefu sana kukusubiri, na kwani uliondoka ukaniacha katika hali kama hiyo?
Basi akiwa anaendelea kujitetea mwanaume, anamwambia aliingia rafiki yake na bibi Dala huyu. Anashangaa kile ambacho kinaendelea. Mkali anazidi kujitetea na kumwambia wewe ndo samani au ndo sababu ya kunifanya mimi niendelee kuishi maisha. Najua mnajua nini maana ya kaka ishara ka. Hebu nimekarudisha kidogo hapa uangalie hivi. Watoto 2000 mna mambo, nafikiri mtakuwa mnakaelewa vizuri ako. Kama mdomo unakuwa mzito unatakiwa uchole tu kaishara kama kwa unamwambia mtoto unamkubali. Lakini mwamba kabla hajaondoka alimwambia pia rafiki yake, hebu jaribu kumsisitiza namna gani ajue mimi nampenda na namhitaji kiasi gani bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Basi moja kwa zote mzigo unaturusha upande wa pili. Mkali anapokea simu kutoka kwa sekretari wake, anamwambia nahitaji urejeshe appointment zote ambazo nilikuwa nimezicancel kwa mwanzo, nahitaji kurejea katika kampuni na kufanya majukumu ya kikampuni zaidi. Anamwambia Mkali kwa wakati huo amekuwa ni mtu ambaye ana huzuni sana, ni mtu ambaye anajikuta yuko katika hali moja ya kuwa na upweke sana, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakihitaji ni kama ameshaweza kukipoteza. Basi aliona sio mbaya, sio kitu, yeye anachohitaji ni kurejea katika masuala ya kampuni na kuweka vitu sawa zaidi, kwa sababu ashapoteza kile ambacho anaamini kilikuwa ni kitu sahihi. Asante siku ambayo inafuata, Tala bin Tibo Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi alihitaji kuzi approve, yani zile appointment zote ambazo hazicancel, na kumwambia huyu secretary wake wale wote ambao waliomba nafasi katika kampuni wanaweza wakaja wafanyie interview baba. Sasa upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala akiwa anapiga story na shots yake Tala bin Tibo, story za utani hapa na pale. Mara walishangazwa sana na kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kama surprise wakiwa katika eneo la chumbani. Anaambia umeshapoteza nafasi nyingi, kwa nini usingemkubalia tu mtu yule? Anasema moyo wangu ujao tayari kule. Lakini bibi anashangaa kuna ujumbe unaingia katika simu yake, yani ni kwamba anahitajika katika interview. Ya shost yake amefurahi kama ameitwa yeye kwenye interview, kwa sababu maisha yataendelea kuwa bomba zaidi endapo watafanikiwa kupata kazi katika hiyo kampuni. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi anapokea message na ujumbe wa simu kutoka kwa mtu mmoja hivi. Anambia basi kama kila kitu kimekaa sawa, naomba tufanye kama ilivyo, yani as usual. Leo pia katika eneo la interview sasa, Mkali baada ya kukalia hapa, Tala bin Tibo, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, alijikuta katika mshangao mzito zaidi. Anashangaa yule mwanaume ambaye alikuwa anamletea manjonjo makubwa kweli, ndio mmiliki wa kampuni moja kubwa sana hapa ambako anahitaji kufanya interview. Anakuambia kama mchezo kwa upendo akahitaji haraka. Sasa mwanaume kusikia ile sauti kutupa jicho, si ndio anakuta bibi Dala tena. Yaani kama samaki amedondokea kwenye mtego wa mvuvi. Yaani mambo yanakuwa rahisi zaidi. Bibi anajieleza. Tala anamwambia mama, sio na wasiwasi, wewe umeshapita. Njoo tu ofisini tuweke mambo fulani sawa zaidi. Haina haja ya kufanya interview nyingi sana. Hii ndio ilikuwa furaha ya Mkali kwa muda mrefu, na yeye anaamini ambapo anakuwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, hapo ndo furaha yake ambapo inakuwa. Kwa hiyo kitendo cha bibi kuja kuomba kazi katika kampuni yake na yeye kumuona ili hali ndo kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kwa muda mrefu, aliona ni kama bonge la surprise kwa upande wake, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitafuta na amekikatia tamaa kimeweza kurejea tena. Awambia mzigo ndo bana unafahamika kwa jina A Love to Remember na The Chosen One, na kunyoshea mwanzo mwisho. Kumbuka hii ni katika episode ya 3 tu. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuungana nasi, bado tuko na sehemu ya 3 ya tamthilia bomba sana hapa. Usiguse kidude, tunaunganisha hapo hapo live bila chenga. Kwamba na sehemu nzuri ya 3 ya tamthilia bomba sana hapa. Naomba nikusihi na nikuwashauri shabiki wa movies za Faru DJ kutoka GC Production, endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kutani on notification ili mambo endelee kwa kizazi zaidi, ili tuendelee kupeana support kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Hii ni katika sehemu ya 3 na hii movie itakuwa inaisha live katika sehemu ya 4, ndio kwa final episode. Hebu tuendelee kuunga pale ambapo tumeishia. Kumbuka tuko katika sehemu ya 3 tu, tunaendelea kuangalia hatima ya bibie na Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh, ya Dala na Josh. Basi Tala bin Tibu Mwamba aliweza kumuita bibie katika eneo la ofisi ndani huko na kuweza kuongea na mambo mawili matatu. Anambia kwenye swala la kazi wewe ushapata, lakini kwa nini imechukua muda mrefu kukupata wewe tena? Yaani Mwamba ni kwamba yeye hana wasiwasi juu ya kumwajiri bibie, lakini ana wasiwasi juu ya bibie kuweza kupokea moyo wake. Anambia najua ulikuwa unahitaji kazi kwa muda mrefu na nishaongea sana nawe kule hotelini, na kwa kuwa nimepata nafasi ya kufanya kazi na wewe, lakini pia naomba unizingatie kwa kile ambacho naamini Ni uhusiano uliopo kati ya moyo wangu na wako, hicho kitafanya mambo endelee kuwa bam bam baba. Supu ya mwangukia muuza bucha baba. He, nini tena mbuzi amefia kwa muuza bucha au sio? Mambo hayo. Basi unaambia kwa mchezo kanazidi kuwa kutamu na kanazidi kunoga baba. Baada ya siku inayofuata sasa, mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Josh akamleta bibia nyumbani ili kumtambulisha kwa kakake ambaye anafahamika kwa jina la Steve. Sasa bibi Dala kumuona Steve si ndo anashangaa. Anambia nini kimekuleta hapa? Anamwambia kwani wewe nini kimekuleta? Wewe ni mdogo wangu, imekuwaje sasa? Basi mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Steve anamwambia mkali Josh kwamba huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikwambia tangia mwanzo namhitaji na nampenda na ndo kitu pekee ambacho kimesalia kwenye maisha yangu. Hasa bwana mdogo yeye waga anamwambia blaza wake kwa sababu ashaoa, mambo mengine anatakiwa akae nayo mbali zaidi. Lakini mkali anamwambia mimi nimemleta kama mchumba wangu kuja kumtambulisha tu hapa na wewe uweze kujua kama ndo mchumba wangu kama kakangu. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaendelea kwa kamzozo sasa? Bibi leo amewekwa mtu kati, yani kwamba kaka anamkubali na dogo anamkubali. Sasa nani atakayepata nafasi ya kuwa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala? Na kumbuka hii hapa ni sehemu ya tatu kabisa, tukutane katika sehemu ya nne ambayo itakuwa final ya uwapa mchezo ambao unakwenda kwa jina la I Love to Remember na The Chosen One, Sauti ya Tanzania. Ye baba, wao wananiita Captain. Basi tukutane katika sehemu ya nne ili kugundua udambu udambu hiki ambacho tunakiona katika sehemu ya tatu kwamba je, bibie ataamua kuwa na nani, yani kati ya Steve na udogo ambaye anafahamika kwa jina la Josh. Na dogo alikuwa hajawahi kupata nafasi ya kumuona mwanamke ambaye anazungumziwa na kakake ni mwanamke wa aina gani, lakini leo anashangaa bro wake anamwambia huyu mwanamke ambaye amemleta ndo mwanamke ambaye anampenda. Sasa unafikiri ni nini ambacho kitatokea? Hebu tuendelee kwenda sambamba katika sehemu safi inayofuata. Let's say ciao.